Halmashauri ya Manispaa ya Temeke limeapishwa leo kwanza kazi rasmi pamoja na kuchagua mstahiki meya pamoja na naibu wake katika manispaa hiyo. Hamisi Suleimani anaarifu zaidi.
Aliyechaguliwa kuongoza manispaa hiyo katika nafasi ya umeya ni Abdalla Jafar Chaurembo, diwani wa kata ya Charambe kupitia CCM, aliyepata kura 32 dhidi ya Jumanne Kambangwa, mgombea kupitia chama cha wananchi CUF, aliyepata kura 16. Katika nafasi ya naibu meya, Faisal Salum Hassan aliibuka na ushindi wa kura 31 dhidi ya Prosper Malufi wa Chadema aliyepata kura 18, huku viongozi hao wapya wakiahidi mabadiliko makubwa ya kiuchumi na kiutendaji, ikiwemo kutafuta na kuongeza mapato katika halmashauri hiyo.
Tunaitambua kasi ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli na tutahakikisha tunaenda nayo sambamba. Tunafahamu tunao watendaji wazembe kuanzia ngazi za mitaa, kata mpaka watendaji wa halmashauri. Hatutawaonea haya. Lakini nishukuru tumepata naibu meya ambaye ana weledi mkubwa wa sheria.
Kwa watendaji wazembe ndani ya manispaa yetu, niseme tu wajitayarishe, wajue wazi sasa tunakuja. Tunakuja, hatuhitaji kufanya kazi na mtu yote ambaye ni mzembe, mlafi, hatuhitaji. Tunahitaji viongozi ambao ni waadilifu, ambao wao macho yao wanaiangalia Temeke tu na si kitu kingine. Priority ya kwanza sisi ni Temeke.
Leo ndo nimeingia kwenye deni rasmi. Amin, deni rasmi lile nilikuwa naongea kwenye majukwaa kutimiza ilani ya chama chetu. Mbali na hivyo, wananchi sasa wanataka yale niliyoahidi. Hususan kwenye kata yangu kuna changamoto nyingi. Kama vile tulikuwa tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya njia nzuri, kwa sababu hamna njia ya lami hata kipande hamna.
Awali katibu tawala wa manispaa hiyo Lawrence Mulangwa aliwataka madiwani wao kushirikiana na serikali ya awamu ya tano katika kushughulikia kero za wananchi, maendeleo, ukusanyaji wa mapato pamoja na matumizi, pamoja na kuondoa kero zinazowakabili wananchi.
Mnayo majukumu ya kuhakikisha kwamba swala la ulinzi na usalama inaimarishwa kwa kusimamia ulinzi na usalama kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya msingi, kwa kuhakikisha kwamba mamlaka inawatambua wakazi wake na shughuli zao ili watu waovu wabainishwe kwa urahisi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.